Yu hali gani mtazamaji wa Best TV? Natumai yubuheri wa afya. Je, nini ambacho mpenzi wako aliwahi kukwambia ukifanye ya kwamba anakipenda, lakini baada ya kuweza kukifanya mpenzi wako akaweza kukuacha? Unaweza kucomment hapo chini kitu gani ambacho aliweza kukwambia ukifanye. Na hii leo Best TV tunaangaza kisa cha mwanamama ambaye mume wake alimwambia ajibadilishe afanane na wanyama jamii ya paka, kwa maana kwamba simba, chui, paka. Na baada ya mwanamke huyo kuweza kujibadilisha na kuweza kufanana na wanyama hao, mwanaume huyo aliweza kumwacha, lakini paliweza kuchimbika kwa sababu mwanamama huyo hakukubali. Je, mwisho wa sakata hili lilishaje? Twende sote. Jina langu naitwa Kinara Mbwile Musa. Mwanamama huyu anaitwa Jocelyn Perisset. Alizaliwa mnamo Agasti 5 mwaka wa 1940. Alizaliwa pale Lausanne nchini Switzerland. Mwanaume ambaye aliweza kuolewa naye alifahamika kwa jina la Eric Wildstein, ambaye waliweza kuzaa naye watoto wawili. Mwanaume huyo alikuwa ametoka katika familia ya kitajiri kweli kweli. Familia yao ilikuwa ni familia ya wanabiashara, kwa maana kwamba familia yao ilikuwa ni ya kibiashara na ilikuwa ni miongoni mwa familia kubwa kweli kweli. Familia ya upande wa mwanamke ilikuwa ni tofauti na familia ya upande wa mwanaume, ambapo familia ya mwanamke wazazi wake walikuwa wana maisha ya kawaida tu, kwa sababu baba yake mzazi alikuwa ni mfanyakazi katika duka la vifaa vya michezo. Kwa hivyo familia zilikuwa ni familia mbili tofauti. Mwanaume huyu ambaye anafahamika kwa jina la Alec alikuwa akipenda sana wanyama. Tena kuna kipindi mwanaume huyo alipenda sana kwenda kuwinda wanyama pori. Kwa hivyo alipenda sana wanyama pori aina ya paka, simba, chui, lakini pia paka mwenyewe. Kwa hivyo kutokana na mwanaume huyo kupenda wanyama hao, aliweza kumshauri mke wake ya kwamba aweze kujibadilisha, aweze kufanana na wanyama wa aina hiyo, kwa maana simba, chui au paka. Mwanamke huyo kwa sababu alikuwa akimpenda mumewe na walikuwa wakiishi pale nchini Marekani, basi akaamua kuweza kumsikiliza mume wake, akaanza kujibadilisha, na kwa mara ya kwanza akajibadilisha muonekano ambao alifanana kabisa na paka, mpaka vyombo vya habari mbalimbali pale nchini Marekani wakamtungia jina, wakamuita jina la Cat Woman kwa sababu alifanana kabisa na paka. Kutokana na kuweza kufanana na paka, mume wake aliweza kuzidisha upendo kweli kweli, na baada ya mwaka mmoja kupita, mume wake akamwambia tena aweze kubadilisha muonekano afanane na simba bila hiana. Mwanamama wa watu akaamua kuweza kujibadili na kuweza kufanana na simba, na vyombo vya habari mbalimbali pale nchini Marekani vilimtungia jina la The Lion Queen, kwa maana kwamba malkia wa simba. Lakini siku zote kila lenye mwanzo huwa halikosi mwisho. Katika maisha ya ndoa kufarakana huwa kupo. Kutokana na kuweza kufarakana hapa na pale yeye pamoja na mume wake, basi mwanamama huyo aliweza kupewa taraka mnamo mwaka wa 1999 akiwa na mwonekano wa simba. Hakika aliweza kujutia uamuzi wake, na hapo aliamua kumwashia moto kweli kweli mumewe ambaye ilifahamika kwa jina la Alec. Hivyo aliweza kumwashia moto, imekuweje aweze kujibadilisha awe kama ambavyo anataka, lakini mwisho wa siku amwache. Mwanamke huyo alisara kweli kweli na akaamua kwenda kumpeleka mahakamani mwanamume huyo, na alipofika pale mahakamani mwanamume huyo aliweza kukutwa na hatia na akalipishwa faini dola za Kimarekani bilioni 1.7, ni zaidi ya trilioni kadhaa za Kitanzania. Kwa hivyo Alec aliweza kulipishwa kiasi hiko cha fedha kwa sababu ya kuweza kuharibu sura ya mwanamke wake. Basi wawili hao waliweza kuachana na mwanamama huyo akaweza kuendelea na shughuli zake za hapa na pale. Aliweza kukaa takribani miaka 4 mpaka kufikia mnamo mwaka 2003 aliingia kwenye mahusiano na mwanamitindo ambaye alifahamika kwa jina la Lloyd Crane, ambapo waliweza kudumu katika maisha yao ya mahusiano, lakini kufikia mwaka 2016 mahusiano yao yaliweza kuvunjika, kwa maana kwamba kila mtu alipita njia yake. Huyo ndiyo mwanamama ambaye aliweza kufanyiwa tukio baya na mpenzi wake wa zamani, lakini mwisho wa siku aliweza kulipwa fidia. Hakika mwanaume ambaye aliweza kumfanyia mwanamama huyo angekuwa baadhi ya nchi za Afrika, basi angeweza kutengenezwa vizuri kwa wataalamu wa kijadi ili tabia yake isirudie. Mwanamama huyu Kwa sasa ana umri wa miaka 82. Hii ni Best TV, mimi ni Kinara Mbwile Musa.